Simba mnyama mkali.
Mnyama kabisa.
Ubaya ubwela.
Hakika.
Bana, Jumatatu tuanze kwanza na hili la Jumatatu. Jumatatu mnakutana na Azam wana lambalamba kutokea Chamazi jijini Dar es Salaam. Mnatoboa?
Hiyo hakika. Tunamfunga kawaida tu yule. Yule hana cha kutuambia, pointi tatu anazo kabisa, muhimu anatugea hiyo.
Yaani kitu gani kinachokufanya uvimbe kwamba pointi tatu sisi lazima tuzichukue?
Kwa sababu Azam sio mara ya kwanza kumfunga. Azam tunamjua, ni kijana wetu. Kwa hiyo hawezi kutunyima pointi. Alafu Simba Kabisa.
Mmemlea mwenyewe.
Alafu Simba timu kubwa na yeye mwenyewe anajua. Pointi tatu.
Timu umeiona ambayo mnakutana nayo hatua ya robo finali.
Ndio.
Maoni yako ni yapi?
Kama mimi naweza kusema tunaenda nusu kwa sababu Simba ni wazoefu sana kwenye haya mashindano, alafu kidogo kwa sasa hivi Fadlu ametuonyesha kwamba namna gani tunaweza kucheza ugenini tofauti na tulivyokuwa zamani. Kwa hiyo japo mechi itakuwa ngumu, lakini tuna uhakika tutakwenda nusu finali.
Mtani anasema kuisha habari yako.
Mtani ni maneno yake kwa sababu yeye yuko nyumbani anaoshaosha sahani, kwa hiyo lazima aongee maneno kama hayo. Kwa hiyo sisi hatuna shida, tunakwenda nusu kabisa.
Nilikuwa nasikia wengine wanasema jana mmekaa kinyonge, mnaangalia wenyewe, wao washatoka. Kuna namna mjajisikia vizuri hivi kuona kwamba mwenzenu washatoka afu mmebaki wenyewe?
Kiukweli inahuzunisha kwa sababu tulitaka na sisi tuwe na mtani kidogo awakilishe nchi. Sasa ametuacha wenyewe, lakini sio mbaya, ndio zako lipoishia, hatumlaumu, ajipange kwa mwakani. Ajipange mwakani basi ili aweze kufanya vizuri kama sisi.
Sio mara ya kwanza mnacheza na Waarabu na wapo ambao wamefanikiwa kuwaondosha, lakini hata ukimwangalia Al Masry sio mara ya kwanza mnakutana naye. Mara ya kwanza mmekutana naye mkiwa nyumbani mkatoa naye sare ya 2-2, mkaja mkakutana naye kwake mkatoa sare ya bila kufungana. Hii rekodi haikutishi?
Hiyo haitutishi kwa sababu mpira unabadilika na rekodi zimewekwa ili zivunjwe. Kwa hiyo tunasubiria siku ya mechi. Kwa hiyo ila Al Masry rekodi hiyo wala haitusumbui kabisa. Simba tunaweza. Yeah.
Unamwambia nini mtani wako ambaye Jumapili anaenda kucheza uwanja wa ugenini, Mashujaa ambao nao wameonekana kuwa strong sana wakiwa kwenye uwanja wao nyumbani?
Kwa kweli ule uwanja ni mgumu, maana Simba tumeona kabisa ushindi alioupata pale. Ndio watu papatu. Kwa hiyo mtani kwa kweli mechi ya kesho ni ngumu. Ajiandae vizuri. Asije akategemea atapangiwa kikosi B kama alivyopangiwa na huyu nani? Huyu Singida, maana lile tawi lake lile. Kwa hiyo kapangiwa kikosi B, kapata matokeo. Kwa hiyo kesho ajipange vizuri.
Kikosi B wapi, si ndo alisema, lakini si ndo wachezaji wao wote wako vile vile.
Ni kweli, lakini sasa kweli maana kuna baadhi ya matukio tumeona kocha, kuna baadhi ya wachezaji aliwapanga nafasi ambazo sio zao. Kama Morris Chuku, tunamfahamu kabisa yule ni kiungo, ameenda kumweka beki namba 5 kweli? Kwa hiyo sasa tunaona kabisa ni mazingira ambayo yanaandaliwa.
Kama nyie ambavyo wanasema mmetengenezewa mazingira kwa Namungo.
Kwa Namungo ndio wanavyodai. Sasa sisi hatujatengeneza mazingira kwa sababu Namungo ni timu nzuri. Sisi tumepata ushindi, wamefanya makosa, walipaniki mchezo, wakazibiwa.
Hivi ile red card aliyopewa wewe umeionaje? Aliopewa Derrick Mkombozi.
Ile wenye firimbi wanajua. Sisi mashabiki tutaishia tu kupiga kelele, ila refari mwenyewe anajua tukio lililotokea.
Wewe ukitazama yani umeona chochote?
Lile tukio bwana, kama vile Ateba kweli alifanyiwa kitu ambacho si sahihi na yule mchezaji wa naniliu, kwa sababu hata kapteni alivyomuuliza refari vipi ile redi, refari akamwambia bwana amemnania Ateba.
Sio mlisema mmesikia kwamba kijana alitoa lugha ya matusi kwa refa?
Ndo kama hivyo, unajua maneno yanazungumzwa mengi, lakini mwisho wa siku refa ndo mwamuzi wa mwisho. Kwa hiyo ameona ni sahihi, na kama pia kama itatokea sio sahihi, naniliu nani ipo kamati ziko za kuwaadhibu marefari.
Umeona kijana Jean Charles Ahoua goli 10 ametai na Clement Mzize. Nani kwako unamwona atakuja kuwa mfungaji bora?
Mfungaji bora ni naniliu Jean Charles Ahoua au either Ateba. Japo Ateba naye kidogo ana, lakini hao wawili.
Ana nini Ateba?
Ateba mzito kidogo.
Wanamuita bouncer.
Yani ni mzito kidogo, lakini ndio seka tuliwe naye, tunamsupport aendelee kuwa vizuri zaidi.
Mambo vipi?
Poa poa.
Kwema ndugu yangu.
Kabisa.
Za tangu siku ile.
Tuko poa. Namshukuru Mungu, uzima upo wa kutosha.
Bana mnaendelea kupambana kupunguza gap.
Ile ni timu kubwa, vitu vidogo vidogo hivi ni vitu vidogo vidogo kwetu ni kawaida.
Kubebwa na marefa.
Hatuwezi kubebwa. Ile hatuwezi kubebwa kwa sababu mtu ambaye yuko mwamuzi ambaye yuko uwanjani ndo anaelewa matukio yote, kwa sababu mtu ambaye akiona watu wa Yanga ndo wanajua, wanasema sisi tunabebwa. Hatuwezi kubebwa kwa sababu tumeshawafikia.
Si tunarudi kileleni pale, wanaona kama tunabebwa. Hatuwezi kubebwa. Kubebwa hatuwezi kubebwa.
Umeona timu ambayo mnakwenda kukutana nayo kwenye hatua ya robo finali, ulishuhudia draw bila shaka.
Nilishuhudia.
Al Masry sio mara ya kwanza mnakutana nao.
Ni kweli sio mara ya kwanza. Tushakutana nao kipindi cha nyuma pia. Tulicheza nao. Basi ni wazuri, ni wazuri. Ndio.
Unaona hawawezi kuwa kikwazo cha nyie kwenda kwenye hatua inayofuata?
Changamoto watatupa changamoto, lakini sisi malengo yetu ni kufika hatua inayofuata. Kutoka robo finali tunaifikiria nusu finali. Sababu robo finali tumeshazicheza, ni vitu tumevizoea kwetu. Kwetu ni kawaida.
Mmekuwa mkijaribu sana kutoka robo finali kwenda nusu finali lakini inashindikana. Katika miaka yote hiyo unahisi kitu gani ambacho kilikuwa kinakwamisha ambacho kwa sasa hivi chini ya kocha Fadlu unahisi kitakwenda kuondoka na mtaenda kwenye hatua inayofuata?
Kwanza ukizingatia robo finali tumecheza nyingi, ukizingatia na timu ambazo tulizokuwa tukikutana nazo robo finali pia ni wazuri zaidi. Kwa na wenyewe walikuwa ni wazuri. Kwa pia ndio hivyo tulipambana kiasi chetu, basi ikawa tumeishia hapo. Ukizingatia tumekutana na timu kama Al Ahly. Al Ahly ni timu kubwa Afrika. Wydad Casablanca, Wydad ni timu kubwa Afrika. Orlando Pirates tushakutana nao katika kombe la shirikisho ambao tunacheza sasa hivi, pia ni wazuri zaidi. Kwa ndio hivyo wapinzani wetu walikuwa ni wazuri zaidi. Tuliishia hapo kwa.
Mzizima Dabi.
Mzizima Dabi imefika pointi 3 pale tunaenda kuchukua. Ile ni timu kubwa, nimekwambia mama, ile ni timu kubwa.
Azam wana Faisal mule ndani. Usijisaulishe she.
Sisi tuna mchezaji, sisi tuna wachezaji wakubwa. Kila mchezaji, yani sisi sio mchezaji mmoja. Sisi kila mchezaji ambaye unamuona yuko Simba anafanya majukumu yake kama alivyoagizwa na mwalimu. Kama unamwangalia sasa hivi mchezaji wetu, beki wetu Shomari Kapombe, sasa hivi ni kama amezaliwa upya yule mchezaji.
So yani wao wanasema mzee uzee amuoni wana Simba.
Yule anaonekana sasa hivi ana miaka 15 sasa hivi.
Ah, she.
Vitu anavyovifanya hata kijana sasa hivi ambaye hajawahi kufanya, labda hajafanya, hajawahi kufanya tangu amezaliwa, huyo anavyovifanya Shomari Kapombe sasa hivi.
Yaani anafanya vitu ambavyo hata wale mliowasajili wa miaka 20 hawafanyi.
Hakuna ambaye anaweza kufanya. Kama yupo sasa hivi uniambie, hayupo ambaye anafanya kama Shomari Kapombe. Anafanya vitu vya, yani yule ni mchezaji wa klasi ya juu sana. Shomari Kapombe ni mchezaji wa hali ya juu. Kwa sisi kwanza Simba ni timu kubwa. Kwa na ukizingatia pia sio Shomari Kapombe tu, ukiangalia Mohamed Hussein pale, tunaye mwamba pale Jean Charles Ahoua namba 10 yetu pale ana goli 10 sasa hivi. Tunaye Christian Ateba. Tuna wachezaji, ukiangalia kila mchezaji unayemwangalia Simba ni kila mchezaji ni mzuri. Yaani kwanza yani sio ambao wanacheza tu. Yaani sio kwamba eti unaangalia mchezaji hao tayari ameshachoka, eti yuko uwanjani pale unaona ameshachoka. Ni unaona amechoka, ni anapumzika, anaingia. Yaani kila mchezaji ambaye yuko Simba ni mchezaji ambaye anajua.
Tofauti na upande wa pili.
Yaani mbali sana, huwezi zingatia. Yaani huwezi fananisha. Ni vitu huwezi fananisha hata kidogo.
Kwamba sasa hivi wachezaji wa Simba na Yanga yani ni kama mbingu na ardhi.
Huwezi fananisha. Sisi tunatakiwa wachezaji wetu wanatakiwa kufananishwa na mchezaji ambaye anachezea pale Al Ahly. Pale ndo mchezaji unaweza kumwambia bwana huyu. Sasa hivi mchezaji wa Simba unamfananisha na mchezaji wa Yanga kwa sababu zipi? Mchezaji wa Simba kaipambania timu yake mpaka imeenda sasa hivi robo finali. Sasa unamfananisha na mchezaji ambaye yuko Yanga ameshindwa kuipeleka timu yake robo finali. Ni vitu ambavyo huwezi fananisha, ni kifo na usingizi kabisa mama.
Bro, nikukumbushe Yanga ina Chama, ina Dube, ina Pacome, ina Aziz Ki, na nyota wengine wengi.
Wale wangekuwa ni wachezaji wakubwa au wangekuwa ni wachezaji wazuri kuliko wachezaji wa Simba, wangepambana kuipeleka timu yao robo finali.
Michuano si tofauti.
Michuano ni tofauti, hawajaipeleka. Sisi vitu tumeshavizoea robo finali. Sisi ni magiant kwenye hii michuano. Sisi ni magiant ambao tunajua, yani tumeshavizoea vitu kama hivi, kucheza na timu kubwa, kucheza michuano mikubwa. Sisi tumeshacheza mpaka na Sevilla. Yani kucheza na timu kubwa, kucheza mashindano makubwa, vitu sisi kwetu ni vitu vya kawaida, tumeshavizoea, ni hali ya kawaida.
Wao wakacheza na Wolfsburg.
Wale mama, wale wachezaji hata ukimuita sasa hivi shabiki wa Yanga ukimuuliza katika ile timu ulicheza nao, hebu nitajie mchezaji mmoja hata mmoja au wawili ambao unawajua kwenye ile timu, hakuna anayemjua hata mmoja. Sisi tumecheza na timu kubwa ambayo inashiriki ligi kuu Hispania.
Sevilla ni timu kubwa. Najua unaijua.
Sawa. Juma ngapi? Jumapili Yanga anaenda kucheza na Mashujaa. Mashujaa unaijua. Wenye uwanja wao nyumbani ni shughuli. Hata nyie mmestruggle kupata alama tatu. Wao wanakwenda kukutana nayo. Yanga hii ya sasa hivi unaona ikipata alama tatu pale au unaiombea idondoshe alama ili nyie muendelee kujihakikishia ubingwa?
Yani kwa mimi nasema ni hata wakipata wapate pointi tatu. Yani ikiwezekana wakose kabisa pointi tatu. Si ndio? Lakini ila ili kuwaonyesha kwamba Simba ni kubwa kuliko Yanga, kila mtu ashinde za kwake. Sisi tunashinda za kwetu na wenyewe washinde za kwao. Kila mtu akae kwenye nafasi yake. Maana hivi kila mtu ashinde za kwake, kila mtu akae kwenye nafasi yake. Sasa hivi hatuwezi shindana na timu hizi, ni timu za kawaida. Yanga ni timu ambayo ni ya kawaida kwa Simba. Sisi sasa hivi ungemuita sasa hivi Simba bwana, kwenye ligi yako umeletewa labda mtu kama Al Ahly au Mamelodi Sundowns, hapo sawa, hapo kidogo tungetishika kidogo, kwa sababu sisi hakuna timu ambayo tumeacha kucheza naye. Useme nani mkubwa Afrika ambao hatujai kucheza naye? Kwa sababu Simba ukiangalia katika vilabu vikubwa Afrika, vilabu tishio Afrika, Simba lazima unamkuta pale. Simba yuko namba 6 pale, lazima unamkuta. Tungemkuta Yanga hata top 10 hapo, ungemkuta Yanga namba 7 hapo, labda ungesema kidogo sawa. Ila Simba yuko namba 6 katika vilabu ambavyo ni tishio sasa hivi Afrika. Simba Sports Club lazima utamkuta yuko pale, mnyama mkali.